Asije akatokea mtu anakwambia mara sijui niletee maji ya kunywa, mara sijui nenda chumbani, sijui ukafanye nini. Sitaki kusikia hicho kitu. Labda kama ikitokea mimi nimekuagiza, hapo ndo unaweza ukafanya. Tumeelewana? Na nimekuleta mapema ili uweze kuzoea mazingira ya hapa nyumbani. Kwa hiyo hata mwanangu atakapokuja hiyo wiki ijayo atakukuta tayari umezoea mazingira. Tumeelewana?
Hebu nisikilize kwanza. Unajua mimi nakuelewa vizuri sana unamaanisha nini. Huyo mtu unayemzungumzia hapo sio mtu mwingine, ni mimi. Sasa unavyotengeneza mazingira kama hayo kwa mgeni, unamfundisha nini unafikiria?
Kwa hiyo unataka mimi niongee nini sasa?
Sasa kwa mfano mimi nimebaki naye hapa nyumbani, nataka hata glasi ya maji nishindwe kumwagiza huyo?
Wewe unashindwa kwenda kuchukua maji ndani?
Sasa kuna faida gani ya kukaa naye ndani?
Kazi yake ni nini? Yuko hapa kwa ajili ya mtoto Mdeme. Tumeelewana? Usije ukaanza kumwagiza agiza, maana yake najua mambo yako.
Unanijua nini?
Unataka niongee hapa mbele ya huyu binti?
Ongea, mimi nakuzuia. Wewe si uongee.
Sikia nikwambie binti. Huyu baba hapa unavyomuona ni malaya wa kutupwa. Yaani asione sketi humu ndani imekatisha anaitaka. Kuwa naye makini. Walishaga kuja wasichana humu ndani na akawalagai wakarudi nyumbani kwao. Yaani usije ukajichanganya, utarudi kwenu. Yaani wewe unatakiwa ujue kabisa majukumu yako hapa ni mtoto tu.